Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na mada yetu ambayo ni ya kidato cha pili, ambayo ni lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi. Na hii mada kuu ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Na katika mada ya kwanza, mada ndogo ya kwanza, tulijifunza nini maana ya utumizi wa lugha, na tukajifunza mambo matano ya kuzingatia pindi mtumiaji wa lugha anapozungumza au anapotumia hiyo lugha. Lakini pia kipengele cha pili tukaangalia nini maana ya rejista, dhima zake kwa ujumla, tukaangalia rejista. Na sehemu ya tatu katika mada yetu tukaangalia misimu au simo kwa ujumla wake. Sasa leo tutaendelea na kipengele kingine ambacho ni lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi. Lakini ujue kwamba mada kuu ya hiki ambacho tunakijadili hapa leo ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Kwa hiyo leo tutaangalia mada ndogo ambayo ni lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi. Tunaposema katika lugha yoyote ile, kwanza tutaanza na maana, nini maana ya lugha, ili tujikumbushe. Wakati tulikuwa kidato cha kwanza tumejifunza nini maana ya lugha, lakini kama itakuwa umesahau, basi nimetoa hii maana moja ili tuweze kukumbushana kidogo, tusizungumze tu lugha mazungumzo na lugha maandishi bila hata kujua tunaposema lugha yenyewe maana yake nini. Tunaposema lugha ni mfumo wa sauti za nasibu zenye maana zilizokubaliwa na binadamu wenyewe zitumike katika mawasiliano miongoni mwao ili kupashana habari tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaposema lugha, huu ni mfumo wa sauti za nasibu, ni mfumo, maana yake kwamba kuna baadhi ya taratibu, kanuni ambazo zinaongoza hawa watumiaji wa lugha husika. Lakini pia ni mfumo wa sauti za nasibu. Sauti za nasibu maana yake hizi lugha wenyewe tu binadamu au kikundi hicho au jamii hiyo wamekubaliana tu kwamba tunaposema kitu hiki, tutakaposema nyumba tutamaanisha kitu fulani, au tutakaposema mti maana yake ni kitu fulani. Kwa hiyo wamekubaliana tu wenyewe. Zenye kuleta maana. Kwa hizi lugha si sauti tu za nasibu, maanake lazima ziwe zinaleta maana, na hiyo maana sasa ndio itatuwezesha sisi kutoa taarifa mbalimbali. Labda tunapoomba kitu, tunapotoa maombi, pale ambapo tunatoa maelekezo, tunatoa maonyo, pia tunatoa onyo, lakini pale ambapo tunatumia kujaribu kuelimisha na mfano wa mengineyo. Lakini lugha ndio inakuwa na utaratibu huo kwamba lazima ilete maana, lakini pia zinakuwa zinatumika katika jamii fulani miongoni mwao mawasiliano haya sasa, au lugha hii inatumika kwenye kikundi fulani au jamii fulani ya watu. Kwa hiyo tulikuwa tunajikumbusha tu kidogo, kwa sababu si dhana ngeni hii dhana ya lugha, tushajifunza wakati tupo kidato cha kwanza. Sasa tunaenda moja kwa moja sasa, kuna aina mbili za lugha ambazo ni, tunapozungumzia lugha sasa, kuna aina mbili za lugha. Aina ya kwanza ni lugha ya mazungumzo na aina ya pili ni lugha ya maandishi. Tunaposema lugha mazungumzo ni lugha inayotolewa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo na hukutanisha wazungumzaji na hukutanisha mzungumzaji na msikilizaji. Kwa hiyo tunaposema lugha mazungumzo, hii ni aina ya lugha ambayo inawasilishwa au inatolewa kwa njia ya mdomo. Maanake kuna maneno ambayo tunatamka tunapotoa taarifa mbalimbali, tunapotoa maelekezo mbalimbali, tunakuwa tunatumia mdomo. Kama hapa ambapo mimi nazungumza, hapa mimi nafundisha, lakini lugha, aina ya lugha ambayo naitumia hapa ni lugha ya natumia lugha ya mazungumzo. Kwa sababu gani? Nazungumza kwa njia ya mdomo, au lugha ambayo naitoa hapa naitoa kwa njia ya mdomo. Hiyo ndo maana ya lugha ya mazungumzo. Kwa hiyo mfano mwingine sasa, kama wewe mwenyewe hapo ulipo, jaribu kama kuna mtu au jirani yako au rafiki yako au mtu yeyote ambaye uko naye, kama unazungumza naye hapo kwa kutumia mdomo, basi ufahamu moja kwa moja hiyo ni lugha ya mazungumzo. Sasa baada ya kuangalia pia kuna kitu kwamba hii huwakutanisha mzungumzaji na msikilizaji. Hapa maana yake ni kwamba hii lugha lazima iwakutanishe. Lazima wakutanishe mzungumzaji na msikilizaji waweze kuonana ana kwa ana. Japokuwa kwa kipindi tulichokuwa nacho kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia kumekuwepo kwa baadhi ya kugundulika kwa vifaa mbalimbali kama vile simu. Kwa hiyo pia tukizungumzia simu tunatumia nini? Tunatumia kile kifaa, lakini yeye nayo ni lugha mazungumzo, kwa sababu unampigia mtu simu na unapompigia mtu simu unatumia mdomo, hautumii maandishi pale. Lakini kama tukiwa tunamtumia ujumbe mtu, maana yake sasa huo ujumbe sasa utakuwa unaingia moja kwa moja kwenye lugha tofauti na lugha ya mazungumzo. Kama unaongea naye huyo mtu kwa kutumia mdomo, basi ufahamu moja kwa moja hiyo ni lugha ya mdomo. Najaribu kusisitiza hapo isije ikasema kwamba hapa tuliposema kwamba aina hii ya lugha inawakutanisha mzungumzaji na msikilizaji, ukasema sasa mtu nikimpigia simu kama yeye yuko Dar es Salaam mimi niko Tanga, itakuwaje? Sisi tumekutana hapa? Hapana, hiyo nayo itakuwa ni lugha mazungumzo, lakini kutokana tu na maendeleo ya sayansi na teknolojia kumekuwa kugundulika kwa dhana kama hizo ambazo huwa tunazitumia kama nyenzo za mawasiliano au nyenzo za kuwasiliana kwa kutumia hizi lugha ambazo tuko nazo. Baada ya kuangalia nini maana ya lugha mazungumzo, tutaenda moja kwa moja kwenye sifa. Je, hivi hii lugha mazungumzo ina sifa zipi? Sifa zipi ambazo zinapatikana kwenye lugha mazungumzo? Tunaenda sifa ya kwanza, sema kwamba huwa na msemaji na msikilizaji. Sifa ya kwanza, lazima kwanza awepo mzungumzaji, lakini pia awepo na msikilizaji. Huyu mzungumzaji ndo atakayekuwa anatoa huo ujumbe, huyu mzungumzaji ndo atakayekuwa anazungumza hiyo lugha, na huyu msikilizaji sasa ndo atatumika kusikiliza kile kitu ambacho yule mzungumzaji anakizungumza. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba lugha mazungumzo bila mzungumzaji manake hapata kuwa na maana. Manake lazima hawa watu wawili wafanyaje? Wawepo, awepo mzungumzaji na awepo msikilizaji. Na ndio maana sasa tunasema moja kwa moja hiyo ni sifa mojawapo ya lugha ya mazungumzo. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili huonesha hali ya mazungumzo au huonesha hali ya mzungumzaji. Sifa ya pili ambayo pia tunaweza tukaipata kwenye lugha ya mazungumzo ni kwamba tunaweza tukaona hali mbalimbali ambayo mzungumzaji anakuwa nayo. Mfano, mimi nikiwa nazungumza hapa, kama nina hasira utafahamu moja kwa moja mwalimu amekasirika. Lakini kama nimefurahi, nikija hapa nikitabasamu, utajua moja kwa moja mwalimu amefanyaje? Anatabasamu. Kwa hiyo sasa sifa nyingine ya lugha mazungumzo, tunapata hisia mbalimbali au tunafahamu hali mbalimbali ya wazungumzaji, kama mtu amechukia, kama mtu hajapenda, kama mtu amekwazika, kama huyo mtu anafurahi na mfano vitu vingi. Kwa hiyo hizi ni hali mbalimbali ambazo tunaweza tukaziona kwa wazungumzaji kama tutakuwa tunatumia lugha ya mazungumzo. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo ya lugha ya mazungumzo. Lakini sifa nyingine nasema hubadilika kutokana na mazingira. Sifa nyingine ambayo inapatikana, sifa nyingine ya lugha mazungumzo ni kwamba hii inabadilika kutokana na mazingira. Mfano, mimi niko shuleni, nikiwa shuleni basi nitajua moja kwa moja kwamba sasa hapa niko wapi, nitatumia lugha ipi. Lakini pia nikiwa sehemu nyingine sasa nitajua sasa mimi niko sehemu nyingine tofauti. Maana yake nitakuwa nafanyaje? Nitakuwa nabadilika kutokana na sehemu au mazingira au muktadha ambapo mimi mzungumzaji nipo. Kwa hiyo hiyo pia ni sifa nyingine ambayo ya nini? Ya lugha ya mazungumzo, kwamba hubadilika kutokana na mazingira. Uko wapi? Uko shuleni, uko hospitalini, uko barabarani, uko hospitalini, uko shambani, uko wapi? Kwa hiyo sasa kutokana na sehemu ambayo utakuwepo pia itakufanya wewe ubadilike, tofauti na ile aina nyingine ya lugha. Haijalishi kama wewe upo sehemu fulani, basi itakuwa hivyo hivyo tu. Tutakuja kuelewana zaidi hapo kwa upande wa pili sana, kwa maana tutaielewa zaidi tutakapoangalia hiyo aina ya pili ya lugha. Pia huwakutanisha mzungumzaji na msikilizaji ana kwa ana. Pia hii mzungumzaji na msikilizaji kwa kawaida huwa wanakutana, au mara nyingi huwa wanafanyaje? Wanakutana. Japokuwa inawezekana tukawa tunatumia simu baadhi ya muda tu, ila mara nyingi huwa mzungumzaji na msikilizaji wanakutana. Hiyo ni sifa nyingine. Lakini pia sifa ya mwisho ni kongwe. Lugha ya mazungumzo ni kongwe na ndio lugha ya kwanza kabisa. Binadamu alipozaliwa, alipoanza kuwasiliana, alianza kutumia lugha ya mazungumzo kwa sababu alianza kutumia mdomo, na hii tutajaribu kuitofautisha zaidi tukapofika kwenye hiyo aina nyingine ya lugha. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunazungumzia hiyo lugha ya mazungumzo. Tunakuja kwenye aina ya pili ya lugha ambayo ni lugha ya maandishi. Tunaposema lugha ya maandishi, tutaendelea vile vile kwamba huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Sasa hapa nimeandika tu kiufupi, lakini naweza kusema kwamba lugha maandishi ni aina ya lugha ambayo inawasilishwa kwa njia ya maandishi, kwa maana kwamba lazima huo ujumbe utakaotoa uandike sehemu Aidha kwenye karatasi, kwenye kitabu, kwenye simu pale ambapo tunatuma zile jumbe mbalimbali. Kwa hiyo sasa hii lugha sharti kubwa lazima iwe imeandikwa sehemu. Hiyo ndo lugha ya maandishi. Na mara nyingi hii ya kwamba lugha hii tunakuwa tunatumia kutoa taarifa mbalimbali. Kwa mfano tunapoandika barua, tunapoandika kadi za mialiko, tunapoandika simu ya maandishi, tunapoandika hizi jumbe ambazo kutokana na kipindi ambacho tulichokuwa nacho, watu wengi ambao wanatumia simu, basi mawasiliano siku hizi yanatumika sana kwa njia ya kwa kutumia hii lugha ya maandishi pale tunapoandika jumbe tofauti tofauti kwenye simu. Baada ya kuangalia nini maana ya lugha ya mazungumzo, twende kwenye sifa zake sasa. Je, hivi hii nayo pia lugha ya mazungumzo, lugha ya maandishi ina sifa zipi? Sifa yake ya kwanza, chanzo chake ni mwandishi na kikomo chake ni msikilizaji. Kwa hiyo chanzo cha lugha ya maandishi ni kwamba lazima kiwe kishaandika, mwandishi aandike, na kikomo chake ni nini? Ni msomaji yule ambaye atakuja atakisoma kile ambacho kimeandikwa na mwandishi. Kwa hiyo hata hii hapa kwenye hii aina ya kwanza ambayo tumeangalia, tunaweza kusema pia kwamba chanzo cha lugha ya mazungumzo, chanzo cha lugha ya mazungumzo ni kuzungumza na kikomo chake ni kusikiliza. Hiyo ni sifa kwenye lugha ya mazungumzo. Lakini pia kwenye lugha ya maandishi nasema kwamba chanzo cha lugha ya maandishi ni kuandika na kikomo chake ni kusikiliza. Kikomo chake ni kusoma kile ambacho kimeandikwa na huyo mzungumzaji. Lakini pia sifa ya pili kwamba haibadiliki badiliki. Lugha maandishi haibadiliki. Kama ikishaandikwa basi, kama kuna sehemu ambapo kuna makosa, kama kuna sehemu kuna mapungufu, kama kuna ule ujumbe uliokusudiwa na mwandishi ili uweze kumfikia yule aliyomwandikia au atakayesoma huo ujumbe hautafika vizuri, manake hauwezi kabadilika, atakuwa vile vile tu mpaka labda liwe litolewe toleo lingine. Kwa hata hii pia tunaweza tukataja kule kama sifa mojawapo ni kwamba lugha mazungumzo pia inafanyaje? Inabadilika badilika. Kama vile tulivyosema kwamba inabadilika kutokana na mazingira. Inabadilika kutokana na mazingira. Kwa maana kwamba lugha mazungumzo ikiwa inatumika nyumbani, basi itakuwa tofauti na ile ambayo itatumika shuleni, au tofauti itakayotumika wapi? Eneo lingine kama vile mahakamani na mfano wa maeneo mengine. Lakini sasa lugha maandishi haibadiliki. Lugha hiyo hiyo ukinitumia ujumbe, mimi niko shuleni, nitausoma vile vile. Nikitumia huo ujumbe sasa nikiwa sehemu nyingine nitatumia vile vile, maana yake haibadiliki kutokana na mazingira ambapo huyu mzungumzaji au amini huyu mwandishi na msomaji wapo. Kwa hiyo hiyo pia ni sifa nyingine ya pili ya lugha ya maandishi. Lakini nyingine nasema hudumu kwa muda mrefu. Tunaposema lugha ya maandishi inadumu kwa muda mrefu sana, na ndio maana mpaka leo tunasoma sisi mambo mengi au matukio mengi ya kihistoria, vitu ambavyo kipindi hicho sisi hatukuwepo, na inawezekana hakuna hata mtu ambaye alikuwepo kwenye vita vya kwanza vya dunia, hakuwepo, lakini mpaka leo tunasoma, tunajua vita vya kwanza vya dunia ni nini, maana yake ni nini, vilisababishwa na nini, ilikuwa mwaka gani mpaka mwaka gani, kwa sababu gani vile vitu vimeandikwa, vimehifadhiwa. Kwa hiyo hii kuhifadhiwa kwake inaweza ikadumu karne na karne, miongo na miongo, na ndio maana sisi tunasoma magazeti ambayo yalikuwa yanaandikwa kipindi hicho mpaka leo tunaendelea kufanyaje? Tunaendelea kusoma. Na ushahidi katika hili, jaribu kutembelea maktaba ambayo uko karibu nayo ili uweze kujionea hivi vitabu ambavyo vimeandikwa miaka zamani sana. Kwa hiyo hii inadumu kwa muda mrefu. Lakini mazungumzo, lugha ya mazungumzo kule, yeye miongoni mwa sifa kwamba yeye haidumu kwa muda mrefu. Maana yake inatunza tu kichwani. Kama huyu mtu akishafariki basi tunakuwa tumekosa hata kile kitu ambacho alikuwa nacho. Kwa hiyo hiyo pia ni sifa ya lugha ya maandishi. Lakini nyingine, sifa nyingine kwamba huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Kama vile vile tulivyoona maana tu kwamba hii msingi wake mkubwa umebezi katika nini? Umeegemea zaidi katika maandishi. Kwa hiyo lazima iwasilishwe kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo hiyo pia ni miongoni mwa sifa za lugha ya maandishi. Na sifa nyingine ya mwisho, hutumia muda mrefu. Sifa mojawapo ya lugha ya maandishi kwamba inatumia muda mrefu. Na hapa kinachomaanishwa ni kwamba ukitaka kuandika kitabu, labda hicho kitabu umelenga kutoa maelekezo fulani au taratibu fulani ambao watu wanaweza kutaka waufuate, maana kitahitaji muda wa kutosha. Utulie, uandike kidogo, unaandika kidogo na acha, unaandika kidogo na acha, unaandika kidogo na acha. Lakini tofauti na ile lugha ambayo tulikuwa tunaiangalia ile aina ya kwanza ya lugha. Kwa hiyo lugha maandishi inahitaji muda mrefu au inatumia muda mrefu sana mpaka ije kukamilika. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya sifa za lugha ya mazungumzo, sifa za lugha ya mazungumzo na sifa za Lugha ya maandishi. Sasa baada ya kuangalia hizi sifa tofauti tofauti za hizi lugha mbili ambayo ni lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi, sasa tunaangalia utofauti. Je, hivi hizi lugha zinatofautiana vipi? Tofauti kati ya lugha ya maandishi na lugha ya mazungumzo. Je, hivi hizi zinatofautiana vipi? Kivipi sisi tunaweza tukautofautisha baina ya lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi? Kama ifuatavyo. Utofauti wa kwanza ni katika mabadiliko. Utofauti wa kwanza ni katika mabadiliko. Tunaposema mabadiliko tunamaanisha kwamba lugha ya mazungumzo inaweza ikabadilika kutokana na sehemu ambapo mzungumzaji na msikilizaji wapo. Lakini lugha ya maandishi haibadiliki badiliki, ikishaandikwa ndo basi, labda mpaka usubiri toleo jingine. Kwa hiyo hii haibadiliki. Kwa hiyo hata kama mwandishi amekuna makosa ambayo yapo kwenye yale maandishi hayawezi yakabadilika, lakini mimi naweza nikazungumza. Hata ninapozungumza hapa kuna neno lingine inawezekana nikatamka vibaya, ulimi ukateleza, hapa hapa nikarekebisha. Lakini sasa mabadiliko kama hayo siwezi nikayafanya kama ningekuwa nimeandika kwenye barua au nimeandika kwenye hotuba au nimeandika kwenye risala au mfano kitu kingine chochote ambacho naweza kafanya kuandika. Kwa hiyo huo ni utofauti wa kwanza kabisa ambao unatofautisha baina hizi lugha mbili ambayo ni lugha ya maandishi na lugha ya mazungumzo katika swala zima la mabadiliko. Ni vigumu sana kufanya mabadiliko kwenye lugha ya maandishi, lakini ni rahisi zaidi kufanya mabadiliko kwenye lugha ya mazungumzo. Huo ni utofauti wa kwanza. Na utofauti wa pili ni chanzo na kikomo chake. Utofauti mwingine wa pili ambao tunaupata hapa, unisikilize kwa makini kwa sababu hapa nimeziorodhesha tu. Sasa hizi ukizitumia hizi inawezekana usielewe kwa maelezo ambayo natoa, ndo najaribu kuzichanganua zaidi. Jinsi gani unaweza ukatofautisha. Kwa hiyo unapaswa uwe makini zaidi, usikilize vile ninavyotofautisha kwa kutumia hizi hoja kama zinavyoonekana hapa ubaoni. Chanzo na kikomo chake. Ukianza sasa lugha ya mazungumzo, chanzo chake ni kuzungumza na kikomo chake ni kusikiliza. Lakini lugha ya maandishi chanzo chake ni kuandika na kikomo chake ni kusoma. Kwa hivi ni vikomo tofauti tofauti, au hivi ni vikomo tofauti vinavyojitokeza baina ya lugha mazungumzo na lugha ya maandishi. Chanzo chake kwamba kwa mfano mimi chanzo kwenye lugha ya mazungumzo, chanzo chake mimi ninapozungumza hapa, hiki ni chanzo. Lakini wewe utakayenisikiliza au wewe unayenisikiliza, wewe ndio kikomo chake cha lugha ya mazungumzo. Lakini kwenye lugha ya maandishi kama nimeandika, nimekuandikia ujumbe, maanake mimi ninaandika hapa ndio chanzo. Chanzo chake ni kuandika, na kikomo chake ni wewe utakayesoma huo ujumbe ambao nimekutumia, au kama nimeandika kwenye karatasi na mfano wa vitu vingine. Kwa hiyo huo ni utofauti wa pili baina hizi aina mbili za lugha. Utofauti mwingine ni katika swala zima la maandalizi. Tunaposema maandalizi, lugha mazungumzo haihitaji maandalizi ya aina yoyote. Na ndio maana hata ikiwa saa 6 za usiku unaweza ukanikurupusha ukaniambia na tukaelewana kabisa. Lakini muda wote hata hapa nazungumza, inawezekana mazungumzo ambayo tunayafanya kila siku kutokana na shughuli zetu, utakuta hayahusishi maandalizi ya aina yoyote. Lakini unapokuja kwenye lugha ya maandishi sasa lazima ufanye maandalizi. Maandalizi yapi ambayo tunayamaanisha kwenye lugha ya maandishi? Kwenye lugha ya maandishi unajua unachokiandika hiki kitadumu kwa muda mrefu. Kama kitadumu kwa muda mrefu, maana yake lazima nijiandae, nihakikishe ninachokifanya hiki ni sahihi. Uwezo kanikurupusha tu, andika barua, andika risala. Maana yake nitakapoandika risala, najua bwana naandika risala. Kama risala nitaandika risala ya akina nani? Nitaandika kidogo, nitapumzika kidogo. Yaani maana yake nitahitaji niwe makini zaidi. Kwa hiyo sasa kuwa kwangu makini pindi ninapotumia lugha maandishi sasa inakuwa ni utofauti mojawapo na utofautisha baina ya hizi aina mbili za lugha katika swala zima maandalizi. Kwa lugha mazungumzo haihitaji maandalizi, lakini lugha ya maandishi lazima mtu yeyote au mwandishi ajiandae kwa kiasi kikubwa kuhakikisha anapata hivyo vitu ambavyo vitamwezesha yeye kufanyaje, kuzungumza. Na ndio maana kwa mfano hata hapo hapo ukiniambia mimi naweza nikazungumza, lakini ukiniambia niandike, lazima nitaanza kwanza kutafuta peni, kalamu ya wino iko wapi, nitaanza kutafuta je karatasi iko wapi, ufutio iko wapi, rura iko wapi. Sasa hivi vitu sasa ndio vinafanya nini? Vinafanya sasa Kwenye lugha ya maandishi kuonekane kwamba kuna nini, kuna maandalizi ya kutosha kwa kiasi kikubwa. Huo ni utofauti mwingine, lakini pia hoja nyingine ni uhifadhi. Uhifadhi. Utofauti mwingine uliokuwepo baina ya aina hizi mbili za lugha ni katika swala zima la uhifadhi. Lugha ya mazungumzo inahifadhiwa nini? Kichwani. Na ndio maana hapa mimi ninapozungumza sisomi sehemu yoyote. Haya maneno yote ambayo nayazungumza yanatoka wapi? Yanatoka kichwani. Kwa hiyo hata atakuwa kama labda nakusimulia story fulani hivi, kama labda nakupa historia ya sehemu fulani, lazima nitakuwa natoa tu hayo mazungumzo, hayo maneno kutoka wapi? Kutoka kichwani. Au kama nitakuwa nakuelekeza jinsi ya kupika chapati au jinsi ya kupika ugali, nitakuwa na moja kwa moja natoa wapi? Natoa tu kichwani. Hiyo ndio lugha ya mazungumzo. Lakini nitakapokuja kwenye lugha ya maandishi, kwenye maandishi lazima niwe ninasoma wapi? Nasoma sehemu fulani. Kama nasoma sehemu fulani, maanake hapo moja kwa moja itakuwa nini? Lugha maandishi inahifadhiwa, imehifadhiwa kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo imehifadhiwa kama vile kwenye kitabu, kwenye magazeti, kwenye na sehemu yoyote ile, kwenye kuta, sehemu yoyote ambayo tunaweza tukafanyaje? Tunaweza tukaandika. Kwa hiyo huo ni utofauti mwingine katika swala zima nini? La uhifadhi, kwamba hii inahifadhiwa tu kichwani, lakini hii inahifadhiwa kwa njia ya maandishi kama vile kwenye kitabu, karatasi na mifano mingineyo. Na utofauti mwingine katika swala zima la gharama. Gharama, lugha ya mazungumzo haina gharama yoyote. Mfano hapa mimi natumia lugha ya mazungumzo, sijatumia hata shilingi, sijatumia gharama yoyote ile. Lakini sasa hapa hapa nikisema kwamba nataka niandike, kama nataka niandike barua, maana yake sasa lazima nichukue hela nikanunue kalamu ya wino, nichukue hela nitafute karatasi. Sasa nitaangalia, sitakaa hivi hivi tu, basi inabidi nipate sehemu ya kukaa kama kwenye kiti, kwenye nini, nitafute labda kamusi, kutegemea na kile kitu ambacho nitafanyaje, nitakiandika. Kwa hiyo hii ni gharama. Hivi vitu huwezi ukavipata hivi hivi mpaka ununue. Mpaka ufanyaje? Mpaka ununue. Kwa hiyo sasa kwa mfano huo sasa, au kwa mifano au maelezo haya ambayo nimeyatoa, inatofautisha baina aina hizi mbili za lugha ambayo ni lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi katika swala zima la nini? La gharama. Lugha ya mazungumzo haina gharama yoyote ile, lakini lugha ya maandishi gharama zipo. Tunakuja pia utofauti mwingine katika uhai. Hapa tunapozungumza katika uhai tunamaanisha kwamba lugha ya mazungumzo ni hai, na uhai tunaozungumzia katika uhai tunaozungumzia hapa ni kwamba mzungumzaji na msikilizaji wanaonana ana kwa ana. Mzungumzaji anazungumza na msikilizaji anafanyaje? Anasikiliza, wanakuwa wanaonana kwa ana kwa ana. Huu ndio uhai ambao tunaumaanisha hapa. Na huu uhai utakuwa unahusisha vitu vingi sana. Kwa pale atakapokuwa anafanya hivi, kama mimi nazungumza hapa, pale ambapo najaribu kutoa msisitizo utaona, pale ambapo nitatabasamu utaona. Kwa hiyo utaona vitendo tofauti tofauti. Kama sehemu ambayo nitaonyesha sitaki, nitakwambia hivi, naweza nikatumia hizi ni alama zingine ambazo zinafanyaje, zinaweza zikasaidia katika swala zima nini la uhai. Lakini sasa hivi vitu vyote ambavyo mimi navifanya hapa, ambavyo wewe unanisikiliza hapo, unaweza ukaelewa zaidi hiki ninachokizungumzia kutokana na namna ninavyotumia viungo mbalimbali vya mwili kukuelewesha, kutoa maelezo ya ziada tofauti na kile ambacho nafanyaje, zaidi ya kile ambacho nakizungumza. Moja kwa moja itakuwa huu ni uhai. Lakini tunapokuja kwenye lugha ya maandishi hakuna uhai. Manake mwandishi ameandika yuko Dar es Salaam, Ngugi wa Thiong'o yuko sehemu nyingine, lakini sasa huko afanyaje? Hayupo. Mimi nimesoma vitabu vya Ngugi wa Thiong'o lakini sijawahi kuonana naye. Sasa hapa uhai ndio unakosekana kwenye nini? Kwenye lugha ya maandishi. Ndio uhai tunaozungumzia hapa. Nimetoa hii, ilibidi niwe naeleza kila moja baada ya nyingine, lakini ukizielewa hizi sasa, kunabidi uzielewe hizi kupitia haya mazungumzo au haya maelezo ninayoyatoa, ndio utaelewa zaidi huu uhai tunaozungumzia hapa ni upi. Na utofauti wa mwisho ni katika swala zima la uwasilishaji. Uwasilishaji. Kwa hapo kwenye uwasilishaji utazungumza kwamba lugha ya mazungumzo inawasilishwa kwa njia ya mdomo na lugha ya maandishi inawasilishwa kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo utofauti upo katika namna ipi au kwa kivipi hizi lugha zinawasilishwa. Moja itawasilishwa kwa kutumia mdomo, nyingine itawasilishwa kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo hizo Ni tofauti baina ya lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi. Baada ya kuangalia hizo tofauti baina ya lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi, sasa tunaenda moja kwa moja kwenye dhima za lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi. Kwa hiyo sasa hapa tunaeleza tu moja kwa moja dhima za lugha, haijalishi hiyo ni lugha ya mazungumzo au hiyo ni lugha ya maandishi. Hapa tunaenda tu moja kwa moja, na hata muda mwingine pia tunaweza tukasema kwamba hizi pia kama nini, ufanano. Kwa hiyo hata ukiulizwa kwamba hivi kuna ufanano gani baina ya lugha mazungumzo na lugha maandishi, hapo unaweza kuandika kabisa ufanano. Kwa hiyo ni dhima, lakini pia ni ufanano baina ya lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi. Hizi zote lugha na ni aina mbili za lugha, lakini utakuta zinafanya kazi sawa. Yaani inavyofanya kazi lugha aina hii ya lugha na hata lugha hii inakuta inafanya kazi hivyo hivyo. Tunakuja kwenye dhima ya kwanza ya lugha mazungumzo na lugha maandishi au ya lugha tu kwa ujumla. Nasema lugha ni chombo cha mawasiliano. Tunafahamu sisi wakati tupo kidato cha kwanza tulijifunza kuhusiana na swala zima la nini, la mawasiliano. Na tunaposema mawasiliano ni kitendo cha kupashana habari baina ya watu wawili au zaidi. Hiyo ni maana tu kwa ufupi kwamba kama sisi tunapashana habari, hizo habari kama unampa mtu taarifa, unampa mtu onyo, unampa mtu maelekezo, unajaribu kumwelekeza mtu namna gani ya kufanya. Sasa kama tunatumia lugha, sasa ndio maana sasa hiyo inakuwa miongoni mwa nini, dhima ya hizi lugha mbili. Inafanyaje? Inatumika kama chombo cha mawasiliano. Watu wanawasiliana, watu wanapashana habari tofauti tofauti, matukio mbalimbali, na mfano wa vitu vingine ambavyo unakuwa tunatumia lugha ili kuwasilisha kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili pia nasema kwamba hupatanisha watu. Pia lugha hizi zote zinatumika kuwapatanisha watu. Kivipi? Tunapozungumzia huwapatanisha watu, kwa mfano watu wamegombana, wamekosana kabisa. Lugha ya maandishi inaweza kutumika kuwapatanisha hawa, aidha kwa kuandikia barua au kutumia namna yoyote ile, kwa njia ya maandishi. Hali kadhalika hata lugha mazungumzo, kuna uwezekano wa kuwaita hawa watu wote ambao wamegombana au hizi jamii mbili ambazo zimegombana, lugha ikatumika pale kuwapatanisha hawa, kuwarudisha waendelee kushirikiana, wawe kitu kimoja, wajaribu kuweka mbali zile tofauti zao au migogoro yao au ile hali ya kutokuelewana. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa nini? Miongoni mwa dhima ya lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi, au dhima ya lugha tu kwa ujumla. Dhima nyingine nasema kwamba hutumika kutunza kumbukumbu. Aina hizi zote za lugha ambayo lugha maandishi na lugha ya mazungumzo zinatumika kutunza kumbukumbu. Kivipi? Mfano, mimi kuna kumbukumbu nyingi sana ambazo nimezitunza, zipo kichwani. Ukiniuliza labda nikusimulie kuhusiana na vita vya Majimaji, nitakusimulia kana kwamba nilikuwepo kipindi hicho. Naweza nikakusimulia vizuri kabisa na ukaelewa chanzo chake kilikuwaje, alipigana mwaka gani, sababu zilikuwa nini, changamoto zilikuwaje na mwisho athari zake. Naweza nikakusimulia kuhusiana na swala zima nini la vita vya Majimaji. Lakini sitasoma sehemu, nitakuwa natoa wapi? Natoa kichwani. Kwa hiyo lugha maandishi sasa, hizi lugha zote sasa utakuta hapo nimetumia lugha nini ya mazungumzo kuonyesha kumbukumbu ambayo mimi nikifanyaje nimeihifadhi kichwani. Lakini pia au hali kadhalika hivyo hivyo tena ukija kwenye lugha ya maandishi, maana naweza nikachukua kitabu pia ambacho kimeandika kuhusiana na swala zima la vita vya Majimaji, nikawa nasoma na natoa maelezo, au nikawa nasoma ili nielewe tu. Kwa hiyo moja kwa moja sasa kumbukumbu ambazo binadamu tunazo tunazihifadhi kwa namna hiyo mbili, tunaweza tukahifadhi kichwani au kwa maandishi. Japokuwa sasa hivi kutokana na maendeleo ya sayansi ya teknolojia kuna vitu vingine, kuna vifaa vingine au dhana zingine ambazo tunazitumia kutunza kumbukumbu, lakini pia kumbukumbu ambazo zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu. Kumbukumbu ambazo tumekuwa tukizitumia kwa muda mrefu ni zipi? Ni hizo hapo, kwamba tunahifadhi kichwani au kwenye maandishi. Dhima nyingine pia zote hutumika kufundishia katika swala zima la elimu, kwamba hizi aina zote za lugha hizi zinatumika kufundishia.
Kwa hiyo pia hii ni dhima ya lugha mazungumzo na lugha ya maandishi, lakini hapo hapo pia ni ufanano baina ya lugha mazungumzo na lugha ya maandishi. Kwa hiyo utakuta zote zinafanya kazi sawa. Mfano, hii tunaposema kwamba hutumika kufundishia. Hapa mimi ninapozungumza natumia aina zote mbili za lugha na nafundisha. Maanake nimeandika ubaoni. Hiki nilichokiandika hapa, hii ni lugha ya maandishi, na hiki ninachokizungumza kutumia mdomo ni lugha ya mazungumzo. Kwa hiyo hizi aina zote mbili za lugha, ambayo lugha maandishi na lugha mazungumzo, nazitumia hapa kufundisha. Ndio maana utakuta sehemu kama naona bwana hapa naandika au hivi yote ambavyo viko hapa, maana yake nimeandika kwa kutumia mkono kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo sasa hizi aina zote mbili za lugha zinatumika kufundishia. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Lakini pia ya mwisho, huchochea maendeleo. Shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya ambazo sisi binadamu zatusaidia kuendelea kutoka hali ya chini kwenda juu, kiuchumi, kisiasa, kijamii, tunatumia lugha. Kwa mfano kwenye mambo ya kisiasa, kwenye siasa pia kunapatikana maendeleo kama ukichagua viongozi ambao ni wazuri, manake kule nako nini tunapata maendeleo. Hali kadhalika kwenye mambo ya kijamii, kama kuna vitu ambavyo vinapaswa viache jamii, aina zote hizi mbili za lugha zinatumika kuelimisha watu, labda waachane na mila desturi ambazo zimefanyaje, zimepitwa na wakati, ambazo zina madhara makubwa sana katika jamii. Lakini hapo hapo pia hii lugha ambayo naitumia sasa inaweza kutumika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kama vile shughuli za kilimo, shughuli za ujenzi za barabara, shule, miundombinu hiyo barabara, yaani miundombinu tu kwa ujumla. Hizi shughuli zote, kila sehemu ambapo utakuta kuna shughuli yoyote kiuchumi, basi utakuta lugha pale ndio inatumika kutoa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa hizi lugha zina mchango mkubwa sana katika swala zima la maendeleo. Ukikuta kikundi cha wajasiriamali wanatumia lugha, wanapopewa maelekezo, wanapojifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za kawaida kawaida, lugha inatumika. Kwa hiyo ukienda kiwandani utakuta lugha inatumika, ukienda sehemu yoyote ya kazi ile kama mgodini, lugha inatumika, shambani lugha inatumika, na mfano wa shughuli zingine zote za kiuchumi. Kwa hiyo sasa kwa mantiki hiyo sasa ndio maana tunasema kwamba lugha inatumika nini? Kuchochea maendeleo. Maendeleo yote ambayo tunayapata, lugha ina mchango mkubwa sana kulipeleka hili gurudumu la maendeleo mbele. Maana tunapewa maelekezo, tunapewa utaratibu, tunafundishwa namna bora ya kujihusisha katika kilimo cha kisasa, mbegu mzuri. Kwa hiyo vyote maelekezo haya yote yanatolewa kwa njia ya lugha. Aidha au iwe lugha ya mazungumzo au lugha ya maandishi. Maanake hizi zote zinatumika. Kwa hiyo sasa hizi ni dhima au fanano wa lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi. Lakini pia kuna kitu ambacho nilikizungumzia, sifa mojawapo ya lugha ya mazungumzo sema kwamba ni kongwe, lakini huku kwenye lugha, sifa ya lugha ya maandishi hii si kongwe. Manake hii ilitokea baada ya kugundulika kwa maandishi. Kwa hiyo sifa hii hapa unaweza ukaandika huku ni kongwe, lakini huku pia kwenye sifa ya lugha ya maandishi huku utasema kwamba si kongwe. Si kongwe. Manake kwenye maelezo hoja hii utasema kwamba maandishi, lugha ya maandishi ilianza pale tu haya maandishi yalipokuja kugundulika. Kwa nilikuwa najaribu tu kutoa kidogo msisitizo hapo. Baada ya darasa letu kuna zoezi hapa, ambapo katika hili zoezi utataja umuhimu wa aina mbalimbali, aina mbili za lugha. Kwa hiyo utataja umuhimu wa lugha maandishi na umuhimu wa lugha mazungumzo. Kwa hiyo hapa nakusudia hizi hizi tu fanano, kwa sababu zote zina hadhi sawa. Kwa hiyo ziorozeshe hiyo, na swali la pili utofautishe baina ya lugha mazungumzo na lugha maandishi. Kwa hiyo hizi hoja sasa kwa kutoa maelezo sasa. Hapa ndio kusema hivi ni kwamba je, nilipokuwa nasema yale maelezo umenielewa? Na ndio maana nimekusudia kupima hili swali. Hizi utakaposema kwenye mabadiliko unaweza ukatofautisha kivipi? Tunasema kwamba mabadiliko kama hoja mojawapo inayotumika kutofautisha baina ya lugha mazungumzo na lugha ya maandishi. Hali kadhalika katika hoja zingine zinazofuata uzitofautishe kwa maelezo. Kama ulikuwa makini, ulinisikiliza vizuri, ulinifuatilia kwa vizuri zaidi, utakuwa umeelewa. Kama labda hukuelewa vizuri, basi hebu rudia tena kwenye yale maelezo ambayo nilikuwa natoa hapa. Itakuwa ni namna bora ambayo unaweza ukazitofautisha hizi aina mbili za lugha na zikaeleweka. Asanteni sana kunisikiliza.